Kwa hewa, watu wa Kongowea, mimi ni Waititu baba yao. Nimefurahia sana vile tumekuja hapa tukiandamana na kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Si mnamuona? Si mnaona bado ni kijana chipukizi? Mkumbuke huyu Kalonzo Musyoka ndio yule ambaye amekuwa kwa bunge miaka 28, akawa minister mara 4, akawa speaker na akawa vice president wa Kibaki. Huyu akiwa na Kibaki ndio walileta hizi simu za mobile mnaongea nazo. Huyu Kalonzo unaona, huyu ndio walileta masomo ya bure. Huyu Kalonzo mnaona, huyu ndio walileta hizi bodaboda mnaona, hakukuwa bodaboda. Kwa hivyo tafadhali pigieni Kalonzo Musyoka na Kibaki makofi. Kibaki na Kalonzo Musyoka ndio wale walipindua hii nchi, bodaboda zikaanza kusaidia watu. Na mimi nataka niwaambie, vile mnaona tuko hapa, tuko katika muungano ambayo umeongozwa na Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua ako ndani, Uhuru Kenyatta ako ndani, Eugene Wamalwa ako ndani na Mheshimiwa Natembeya ako ndani. Sisi wote tuko kitu moja. Na jana, wacha niwaambie, tumekuwa na mkutano mkubwa na wazee wa Mijikenda, tukaongea masaa karibu 6, na wakatutuma wanataka tuunganishe wazee wa Mijikenda na wazee wa Gema. Sisi ni watu ambao tumetoka kwa Gema, na mnajua Gema watu wa Mount Kenya waliungana pamoja na Wakamba. Si mnajua? Si mnajua Gema pamoja Wakamba tuko ndani? Sasa wazee wa Mijikenda wametutuma, wanataka wazee wa Gema wakuja waongee na hawa, tufanye kazi tukiwa kitu moja. Mnaungana na sisi, tuungane na wazee wa Mijikenda. Tuungane na wazee wa Mijikenda. Hebu nione kwa mkono kama mnataka tufanye kazi. Basi sasa vile mimi nataka niwaambie, sisi ndio tulichagua huyu Kasongo, huyu ameangamiza watu namna hiyo. Haki ya Mungu, tunaomba msamaha, mtusamehe watu hapa Kongowea. Huyu mtu alikuja na Biblia. Mtu alikuja na Biblia. Anasema Mungu abarikiwe, Mungu asifiwe nini? Unaona kama yeye ni kama bishop. Hata mapasta wenyewe walidanganywa. Si mnakumbuka? Mabishop wenyewe si walidanganywa? Na hata vijana nyinyi si mlidanganywa? Mahasula si mlidanganywa? Wamama boga boga si walidanganywa pia? Watu ya boda boda si walidanganywa? Mimi nakwambia hakuna mtu anaweza sema mwingine alikuwa mjinga kushinda mwingine. Watu wote walidanganywa na hii muongo kabisa, si ndio? Watu wote walidanganywa na Kasongo, ama namna gani? Lakini sijui mumeona juzi kumefanywa utafiti wa ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima, Bwana Kasongo ndio namba 2 kwa ufisadi katika duniani yote. Simuliona? Simuliona? Sasa mtu ambaye anaweza kuwa mfisadi staili hiyo, hata uongo ujue inatoshana na yeye namna hiyo. Kwa hivyo vile alitudanganya, vile tu tunaomba Mungu ni ati atusamehe mara ya kwanza kudanganywa, lakini hatutafanya makosa ingine ya kudanganywa na Kasongo. Mnakubaliana na sisi? Si tupeleke Kasongo nyumbani? Mnakubaliana aende nyumbani? Hebu tuone wale watu wanakubali Kasongo aende nyumbani. Hebu niwaulize watu wa Kongowea, mnataka Kalonzo akuje tena 2027 ya kuwa rais wetu? Hebu tuone wale wanakubaliana Kalonzo. Wale basi.
Haya, ngoja Millicent huyo aseme jambo huyo.
Haya, Millicent salimiana hapa.
Coordinator wa Wiper we mama.
Wanakongowea mpo? Hebu nipungeni mkono, nipungeni mkono, nipungeni mkono. Nataka tu kuwakumbusha leo hii tusipochagua His Excellency tutazidi kununua ID ambayo imetufanya tuwe Wakenya. Ili upate ID ni utoe pesa, na ulishazaliwa Mkenya.
Thank you. Okay, where's Dr.
Leo hii hata
Chania?